Songea tunayo furaha kubwa kuupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2018 na kukimbiza katika manispaa yetu ya Songea. Falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa Rais, wananchi wa manispaa ya Songea tunaamini kwamba Mwenge wa Uhuru ni kichocheo kikubwa katika kuhamasisha maendeleo, uzalendo, umoja, mshikamano, amani na upendo baina ya Tanzania. Mwenge wa Uhuru hauna itikadi ya kisiasa, dini wala kabila, bali ni mali ya Watanzania wote. Tunakumbuka maneno ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyosema, tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka yetu. Upendo mahali palipo na chuki na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Kumbukumbu na ishara hii inatufanya wananchi wa manispaa Songea kuwa na umoja, amani, utulivu, upendo, mshikamano na maendeleo ya hali ya juu pale unapopita mwenge. Aidha, umesaidia kuongeza kasi ya shughuli za kiuchumi, kijamii na utamaduni. Ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2018. Mheshimiwa Rais, ujumbe wa Mwenge mwaka huu umejikita katika kuhamasisha wananchi kuwekeza katika elimu chini ya kauli mbiu isemayo elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa letu. Ujumbe huu unazingatia hoja ya kipaumbele katika mikakati ya awamu ya tano ya kuboresha elimu nchini kama sekta muhimu ya kuzalisha maarifa na stadi ambazo zitawezesha kuchochea mapinduzi ya kiuchumi yatakayowezesha nchi yetu kuwa na uchumi wakati ifikapo 2025 kupitia viwanda. Aidha, ujumbe wa mwaka huu dhidi ya rushwa, ukimwi, matumizi ya dawa kulevya na malaria. Dhana ya elimu ya msingi bila malipo. Mheshimiwa Rais, Manispaa ya Songea kupitia mpango wa serikali wa utoaji wa elimu ya msingi bila malipo maarufu kama elimu bure imepata mafanikio yafuatayo. Kwanza, uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali umeongezeka kutoka 4834 mwaka 2015 hadi 7242 mwaka 2018, sawa na asilimia 112 ya lengo la 6485. Uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza umeongezeka kutoka 6475 mwaka 2015 hadi 7661 mwaka 2018, sawa na asilimia 118 ya lengo la 6513. Ufaulu wa darasa la saba umeongezeka kutoka asilimia 62 mwaka 2015 mpaka asilimia 76 mwaka 2017. Kwa mwaka 2017-18 hadi mwezi Aprili 2018, manispaa imepokea fedha za elimu bure jumla ya Tanzania shilingi milioni 212,123,161 kwa shule za msingi. Wanafunzi walioripoti katika kidato cha kwanza wameongezeka kutoka 2584 mwaka 2015 hadi 3538 mwaka 2018, sawa na asilimia 73.07. Ufaulu wa kidato cha nne ni sawa na asilimia 88 mwaka 2015 na asilimia 84.9 mwaka 2018. Ufaulu wa kidato cha sita umeongezeka kutoka asilimia 97.1 mwaka 2015 hadi asilimia 98.1 mwaka 2017. Pamoja na hatua hii nzuri, kuna upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi 95 sawa na asilimia 39 ikilinganisha na mahitaji ya walimu 243 wa masomo hayo ya sayansi. Mheshimiwa Rais, halmashauri yetu imeendelea kuwakumbusha wadau wote wa mapambano dhidi ya rushwa kuunga mkono vitendo juhudi za rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli za kuchukua hatua dhidi ya rushwa. Katika kipindi cha Januari hadi Mei 2018, jumla ya taarifa 12 za matukio ya rushwa zimeripotiwa TAKUKURU na kufanya kazi na kusababisha kufunguliwa kesi 3 mahakamani. TAKUKURU katika manispaa ya Songea imefanya tafiti 6 kuhusu rushwa ili kubaini mianya ya rushwa kwenye idara mbalimbali za serikali. Aidha, manispaa kushirikiana na TAKUKURU imeelimisha jumla ya wananchi 1300 na kutoa machapisho zaidi ya 920 kuhusu rushwa.
Pia imefungua klabu 17 za kuelimisha na kupambana na rushwa mashuleni. Mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Tuwasikilize na kuwashauri watoto ili wasitumie dawa za kulevya. Mheshimiwa Rais, matumizi ya dawa ya kulevya hasa kwa vijana bado ni tatizo katika manispaa yetu kama ilivyo katika nchi nzima. Takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha mwaka 2017 manispaa ilikuwa na waathirika wa madawa ya kulevya waliojitokeza kupata huduma 106. Kati ya hao wanaume 105 na mwanamke ni mmoja. Kwa kipindi cha Januari hadi Mei 2018, manispaa ina jumla waathirika wa madawa ya kulevya waliojitokeza kupata huduma 108, wote wakiwa wanaume wenye umri kuanzia miaka 15 mpaka 62. Manispaa ya Songea inatoa wito wa wananchi wote kutojihusisha kwa namna yoyote kutumia dawa haramu za kulevya. Aidha, inawashauri wale wote walioathirika na dawa za kulevya kwenda kwenye kituo cha afya kupata tiba na ushauri nasaha.